Mifupa inayoaminika kuwa ya binadamu imepatikana kwenye gunia katika kijiji cha Kimabole, eneo bunge la Mlima Elgon. Na kulingana na wakazi, gunia hilo lilikuwa limebeba mifupa hiyo lilikuwa limefichwa kwenye kichaka. Mwanahabari wetu Vera Mora anatuarifu zaidi.
Waliita mifupa mikavu kabla ya kuwaita askari kubaini iwapo ni ya binadamu au ya mnyama. Wengi wakisema ni ya binadamu na kunyoshea familia moja kidole cha lawama baada ya mwili wa mwenda zake kufukuliwa hapo awali na tingatinga.
Hii imeletwa tu, imebebwa tu.
Lakini Rose Kaoma anakana madai ya mifupa hiyo kuwa ya mke mwenza.
Mimi nilikuwako na wakatoa kila kitu, wakatoa ng'ombe, wakafanya kila kitu, wakafanya kimila, wakaweka hapo. Sikukuja leo na kukuleta sisi kuresha.
Hata hii kitu mahali ilitoka tena ilikuwa imezikwa.
Mifupa hiyo ina changarawe, ishara kuwa huenda ilifukuliwa eneo moja kisha kuletwa hapa eneo hili. Viungo vyake na muundo wa mifupa hiyo imewaacha wakazi wa eneo hilo vinywa wazi, wakiamini kuwa ni mifupa ya binadamu.
Ni vibaya kutoa mtu kutembea naye kwa barabara. Mtu alikufa kitambo, mnatembea na mifupa yake kwa barabara na ako na watoto wake.
Tumesema ya kwamba wafanye uchunguzi, mwili ilikuwa ni ya nani na alikufia wapi, kwa nini wameleta kwa boma ya mtu wakaficha katika mawe.
Naibu chifu wa Chesikaki Morris Wetala amethibitisha kisa hicho.
Kisiwa kwamba hii mifupa imetolewa mahali ambapo mtu alikuwa amezikwa, mfuko na ilikuwa na murram ndani, kumaanisha wale ambao wanachimba murram katika kwari zetu, inaweza kuwa katika kazi hiyo walikuwa wamefufua mwili ambao ulikuja na ukawekwa hapa.
Wetala amewataka wananchi kuwa na subira wakati ambapo maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI wanafanya uchunguzi kutegua kitendawili hicho. Vera Moraa, NTV.